Uweze kufanya vipimo, kwa sababu kuna watu wanatembea na sukari. Kuna watu mtu anatembea na sukari hajui kama ana sukari, kwa sababu inaweza isimwasili hapo hapo ghafla, lakini ikawa ni swala la taratibu taratibu, anakuja kushtuka imeshaanza kuathiri vitu vingine mwilini mwake, ndio anakuja kugundulika kuwa na sukari. Lakini hebu unaponotice, unaposikia hivi vitu uanze kujichunguza. Utapona kitu mojawapo unacho, hebu uanze kufanya follow up, uanze kuchunguza mwili wako uone kama una dalili hizo. Dalili ya kwanza utakuwa mtu unapata kiu sana, lakini ishu nyingine unakuwa unakunywa maji tofauti na kawaida yako. Lakini jambo jingine unakuwa unakojoa sana. Mtu mwingine anasema okay, nakojoa sana kwa sababu nakunywa maji mengi. I say no, unapoona unakojoa sana au unaona unaamka mara nyingi usiku kukojoa, hakika embu jaribu pia uchunguze sukari. Lakini jambo lingine, kuna watu wenye uoni hafifu. Kama unapata changamoto ya uoni hafifu, ujaribu kupima sukari yako, kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo mtu sukari ikiwa nyingi mwilini inaenda kuharibu, tunasema diabetic retinopathy, inaenda kuharibu mfumo wa uoni. Kwa hiyo mtu anaanza kupata uoni hafifu. Lakini pia mtu unakuwa unachoka sana, mtu unakuwa unachoka sana isivyokuwa kawaida yako, hujafanya kazi kubwa, hujafanya shughuli kubwa nyingi, unakuwa unapata uchovu wa mwili, unakuwa unachoka, unakuwa unatamani tu kulala. Pia hiyo ni moja ya dalili ya nini? Ya sukari. Unatakiwa ujaribu ucheki uone sukari yako iko kiwango gani. Lakini pia uzito kwa unapungua, nasema weight loss, mtu anakuwa na uzito wake unakuwa unapungua kushinda kawaida. Lakini pia jambo lingine, mtu unakuwa unapima unapata shambulizi la bakteria mara kwa mara, aidha kwenye mfumo wako wa damu au kwenye mfumo wako wa mkojo, kwa sababu sukari inapokuwa kubwa inakuwa inavutia wale bakteria, inakuwa inavutia shambulizi la bakteria la fangasi kwenye damu, inakuwa kama ni chakula chao. Kwa bakteria wanapenda sana sehemu yenye sukari. Kwa mtu unakuwa unatibiwa, unapona, unatibiwa, unapona, unakuwa na vipindi vingi vingi vya mara kwa mara vya kutibiwa changamoto za mwili kama UTI au bakteria kwenye mfumo wa damu. Kwa ukishaona hivyo kuna recurrence au marudio sana ya changamoto, ni vizuri ukacheki mwili wako, lakini pia ukacheki wingi wa sukari na vipimo vingine kama kuna changamoto nyingine ambayo inaweza ikawepo. Hizo ni dalili kubwa za sukari ambazo ukiwa nazo hizi ni vizuri kuanza kujichunguza. Ni vizuri uende kwenye eneo ambapo unaweza kupata huduma za afya ukachunguzwa, ukaona kama kuna changamoto yote ikaja ikasolviwa. Lakini pia kuna dalili nyingine ambayo sio common sana, kama unaona ukavu wa ngozi au magonjwa ya ngozi, na wakati pia hiyo inakuwa ni nini? Ni changamoto ya sukari kuwa nyingi mwilini. Lakini pia kama unaona unapata vidonda, unakitibia kidonda hicho muda mrefu bila kupona, hakika ujaribu kucheki pia na sukari yako, manake sukari inachofanya inapunguza hata kinga ule circulation, ule mzunguko wa damu. Kwa kidonda kinakuwa kinapona kidogo kidogo sana kwa mtu mwenye changamoto ya sukari. Kwa hizo ni dalili kuu za sukari ambazo utapoziona, utapozinani, embu fika kwenye kituo cha huduma ya afya upate huduma yako, upate vipimo stahiki ili ukae unaijua afya yako ilivyo. Kipindi kinachofuata, leo tutaishia hapa. Kipindi kinachofuata tutazungumzia kwa habari za changamoto ambazo unaweza ukazipata wewe wenye sukari, lakini pia vitu vya kuepuka kwa wewe ambaye unashakuwa na changamoto ya sukari umegundulika, na wewe ambaye bado hauna changamoto ya sukari, vitu vya kutumia, vitu gani vya kutumia ili kuzuia usipate sukari, lakini kwa wewe ambaye una changamoto ya sukari, vitu gani vya kufanya ili kuzuia sukari yako isiendelee kuwa juu mwilini mwako. Kwa kama una changamoto yote au una swali kwenye vitu hivyo ambavyo tumezungumzia, utani text kwa namba ya simu ya 0717 19 55 57. Nitarudia 0717 19 55 57. Utatupigia, tuko hapa kama uko karibu Itigi au mkoa wa Singida, halmashauri ya Itigi, tuko hapa mkabala na kiwanda cha mpunga. Kituo chetu kinaitwa Osaya Dispensary. Tunakukaribisha sana, tutakuhudumia. Kama uko mbali na hapa, hebu fika kwenye kituo ambacho kiko karibu yako upate huduma na ushauri wa Madaktari upate matibabu bora. Asante sana.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.